Idara ya vijana kupitia chama cha watafuta njia jimbo la Nyanda za Juu Kusini kimefanya maonesho ya nishani na mafunzo mbalimbali kwa lengo la kukuza na kuibua vipaji vya vijana hao wanapojifunza stadi za maisha. Mkurugenzi wa idara hiyo kwa jimbo la Nyanda za Juu Kusini, Mchungaji Meshak Jackson Zilakwega, ameeleza umuhimu wa maonesho hayo na kusema kuwa wamewapima vijana na kuwapa nishani mbalimbali ambazo wamezifanya kwa ustadi, na hata hivyo wamejiridhisha kuwa yanawaandaa vyema katika dhana ya kujitegemea.
Kila mtaa ulikuwa umepewa nishani yake kuu katika zile ambazo ziko katika mitaala, lakini pia wakapewa na nishani nyingine ya ubunifu. Katika nishani zile ambazo ziko katika mitaala, kwa ujumla naweza nikasema vijana wamefanya vizuri sana, lakini bila kusahau hizi za ubunifu. Za ubunifu nazo nimezishangaa kwamba kumbe vijana wetu tunavyowafundisha wanajiongeza na wanafanya bora zaidi wanapokuelezea na wengine, kwa sababu wamefanya kabisa, tukiwa tunaona, tumekuwa na uhakika kwamba vijana wetu ni waelewa na wanaweza wakafanya makubwa, na hii inatupatia picha kwamba vijana wetu hawatakuwa tegemezi. Tunapoanza kuwalea na kuwafundisha katika mwanzo huu mdogo, tunaamini kwamba watakuwa hivyo hivyo na baadaye watakuwa ni watu ambao ni wenye faida katika jamii inayowazunguka.
Naye kiongozi wa vijana kanda ya Mbeya, Daktari Emmanuel Mjaya, amesema ni mara ya pili sasa wamekuwa na maonyesho hayo, na kwa awamu hii wamefanikiwa kwa kiwango cha hali ya juu.
Leo ambalo limekuwa ni mwendelezo wa maonyesho ya tafuta njia ambayo yamefanyika kila mwaka, lakini kwa tukio la leo tumepata kuona vitu vingi vizuri zaidi na vitendo vingi kama mtoto ambao tunasema ubunifu kwa vitendo, na tumeshuhudia jinsi ambavyo watafuta njia hawa wameonyesha kwa vitendo yale mambo ambayo wamekuwa wakijifunza. Pia inaleta picha kwamba watoto wanaweza waka practice yale mambo hata wanapokuwa nyumbani, wanapokuwa mtaani, wanaweza kujiajiri na kutengeneza biashara mbalimbali ambazo zinaweza zikawatimizia mahitaji yao madogo madogo, kwa mfano mahitaji ya shule ambayo yanagusa sana wao wengi ambao ni kikubwa ni kwamba tunazidi kuwashawishi, tunazidi kupromote kwamba kila club katika makanisa yao watengeneze mfumo au miradi.
Washiriki wa maonyesho hayo, walimu pamoja na wanachama, nao wameeleza jinsi walivyofurahishwa na uwepo wa maonyesho hayo na kusema kwamba ni moja ya mbinu ya kuwajengea uwezo wa kujitegemea na kutafuta kipato.
Katika mwendelezo wetu kupitia mabanda yetu haya, changamoto ni kwamba ile mitaji midogo, lakini kupitia hizi stadi endapo zitauzwa, basi tutaweza kupata wadau wengine watakaponunua bidhaa zetu. Hiyo itakuwa sehemu mojawapo ya kipato, kwa sababu kama chama cha watafuta njia tuna vitu ambavyo vinaweza kutusaidia sisi kuweza kuboresha, na kimojawapo ni miradi mbalimbali. Kwa kama endapo miradi yetu itakapoendelea kusimama, basi kitaimarisha chama na vile vile tutadumu kuendeleza ajira mbalimbali, kwa sababu tunaweza kutumia mfano bustani, maeneo yetu pale kanisani, lakini vile vile shughuli za mikono kama mtakavyoweza kuziona hapo punde. Hizi zote zitaweza kutusaidia kwa ajili ya kuleta muendelezo endapo tutapata wadau kutusapoti.
Najisikia furaha sana kushiriki katika maonyesho haya ya Pathfinder Fair. Nimeshiriki hapa ni kutengeneza ni nishani ya kutengenezaji wa nyumba au kwa jina lingine inaitwa uashi. Kitu ambacho nakipenda sana katika maisha yangu mojawapo ni ujenzi. Na nikija kuwa mkubwa nitakuwa najishughulisha na masuala ya ujenzi pia. Pale tutakapokuja kuwa wakubwa, hatuna kazi ya kufanya huko mtaani. Kama tumejifunza kanisani mambo kama haya, nishani hizi za ujenzi, tutakapokuja kuwa wakubwa tutakuja kutusaidia sana katika maisha yetu. Moja, nitajitoa kikamilifu sana kusaidia kanisa kwa masuala haya ya ujenzi na kuwahimiza vijana wengine pia wajitoe katika kusaidia vijana na kujifunza nishani mbalimbali zinazopatikana kanisani, ikiwemo na nishani hii ya ujenzi.
Maonesho hayo ya chama cha watafuta njia ni ya pili kufanyika katika jimbo la Nyanda za Juu Kusini, na awamu hii yamefanyika kwa ufanisi mkubwa yakihudhuriwa na mitaa 7 inayounda kanda ya Mbeya mjini. Nikiripoti kutoka jimbo la Nyanda za Juu Kusini, mimi ni George Mtarogwa.